Kijiko aweke kwenye ile dawa anaokunywa au chai anaokunywa, itaondoa ile kopi, ile alama ya kimvuli, kwa sababu ile nguvu ya vitamin C itasaidia kufuta ule mstari na kuacha mstari mmoja na maisha mengine yakaendelea. Nimeona hili nilitolea ufafanuzi, lakini nitalihitimisha Mungu akipenda siku Alhamisi saa 1 jioni. Nitahitimisha hilo. Sasa tutakuwa tumepiga hesabu, tutaonesha kipimo cha Ijumaa tatu na tutaonesha kipimo cha Alhamisi. Ukihesabu ni siku moja, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, ni siku 4 tu. Kwa hiyo utaona nguvu ya vitamin C ya uhakika namna gani inavyochangia kusafisha damu yako, kuifanya damu kuwa vizuri zaidi. Huu ni ushauri wangu kutokana na kile nilichokishuhudia leo majira ya asubuhi mapema sana. Mtu wa kwanza kukutana naye niliona hicho, nikaona ni vyema niweze kukiweka wazi ili watu waondokane na pingu hiyo ili waweze kupiga hatua. Huu ni ufafanuzi wangu wa kwanza. Lakini ufafanuzi wangu wa pili, amekuja mtu mmoja hapa ambaye tumesaidiana mimi na yeye, na akabahatika kupata mstari mmoja, akaendelea na safari zake. Alitakiwa tukutane ndani ya miezi 3, lakini hatukubahatika kukutana. Tumebahatika kukutana leo, ambao ukipiga hesabu ni miezi 5 baada ya mimi na yeye kuwa tuko mbali kwa kusubiria miezi 3 ili kupata uhakika. Akaniuliza, T.R.Msigwa, umenirekodi? Nikamwambia ni kweli, wala sio uongo, nimekurekodi, na yoyote yule anayekuja hapa ajue kabisa sauti yake inabaki kwa T.R.Msigwa. Nikamwambia bahati nzuri nilikuwa najua yeye ni mtu wa system. Nikamwambia iliwahi kutokea bahati moja mbaya sana, na hii niseme kwa nia safi sana. Walitumwa watu kwangu, waliotumwa wawili hawakuwa na nia nzuri, lakini mmoja alikuwa na nia nzuri. T.R.Msigwa anawasaidia watu wa HIV. Mimi nikaitwa kwenye taasisi moja, wenyewe wanajua kama waliniita, na wao niliwarekodi. Mimi nilikuwa na vijana wawili Dar es Salaam hapa hapa, sio mbali, Dar es Salaam. Lakini kati ya wale waliotumwa kwangu, mmoja akawa anajiuliza kosa la Msigwa ni nini? Baada ya kunisikia, kwa sababu dawa ikishasajiliwa ina uhai kibali kile kukaa mwaka mmoja. Kwa hiyo T.R.Msigwa ana kawaida ya kulipia kile kibali, na ukitaka matangazo ni 150,000 unalipia, nami ni muumini wa kulipia. Sasa akawa anatafuta kosa langu ni lipi, akawa halipati. Lakini hawa wawili kama wana kitu fulani kinawauma ndani ya nafsi yao. Mimi nikamwambia msio na wasiwasi, mimi nitafika. Na nikafika na vijana wawili walinisindikiza, kijana mmoja mwanahabari, mmoja na taaluma ya sheria.